Kandanda si kandanda kama hamna uwanja. Ndondi si ndondi kama hamna ulingo. Na ajua si ajua kama hamna ukumbi bora. Karibu Mumias, kaunti ya Kakamega. Hapa ndipo ilipo mizizi ya mchezo wa ajua ambao kwa miongo kadhaa iliyopita ulikuwa maarufu magharibi mwa Kenya na pwani kabla ya kudidimia. Kwa umbali utakiona kama kibanda cha kuuzia mapochopocho ya mama ntilie, au kama huamini macho yako utaliita zizi la mifugo, mathalan ng'ombe. Amini usiamini, huu ni ukumbi wanaotumia hawa wachezaji wa ajua.
Ni mchezo mzuri, uchezwa na wababu zetu. Naitwa Ajua kwa Kijaluo. Ni mchezo wa kwa Kijaluo naitwa Ajua. Kwa Kilio naitwa Oloho. Hii inachezwa na watu wazee.
Lakini huwa unachezwaje?
Hii ya Kijaluo ukipata mahali iko msichana mmoja, ngeta moja unapiga msichana, ngeta moja hivi unapiga msichana namna hii. Ukishapiga msichana namna hii, sasa kama hapa ni mguu, hapa jeo, hapa ni bam, namba 4 kwa kiuno hapa. Halafu hapa nyiwi, nyiwi ni hapa. Tumetokea kwa mguu ni hapa. Hapa ni kwa kiuno, hapa ni bam, hapa kwa kiuno. Na hapa namba 4 macho, hapa ni kifua, hapa ni nyiwi. Nyiwi ni msichana pia. Hapa ni shingo, hapa ni kichwa. Hii mashimo yote upande huo ni 8 na huku ni upande 8. Unapanga tatu tatu. Hizo zako ni tatu tatu, kijumlisha zako zitakuwa 24. Itakuwa ngetakuwa 24 upande wangu. Sasa unaanza kula hii. Ukienda hivi, pia napanga. Najua ngeta fulani ikitoka pale, ikienda pale, inaenda hivi. Inaenda kama vile inaenda namna hii, namna hii, namna hii. Pia naenda. Ukifika mahali iko ngeta moja hapa, unifika mahali iko ngeta moja hapa, sasa nimelala. Hapa nimelala. Na itakuwa inaangaliwa, yuko referee wetu ambaye ni match commissaire. Anaangalia vile unaenda. Sasa naenda hivi na kula hapa bam. Iko jeo, iko mguu, iko jeo, iko namba 3 ambayo ni kwa kiuno, iko namba 4, namba 5. Ikifika msichana namba 6. Na nikicheza upande wangu zipatikane niko na ngeta 23 na ule atakuwa na 25. Atakuwa amenidunga. Hiyo ni mshale technical knockout. Hizi zinaitwa ngeta. Natoka kwa mmea fulani, tunatoka Samia huko, zingine coast, upande wa coast huko. Na ni mmea tu. Unaitwa tsinjera. Kinjera kwa lugha yetu, tsinjera kwa Kiluhya, tunaita tsinjera. Natoka kwa mchera, yani mtu unatoka unaitwa mchera ndio unazaa hizi.
Na umuhimu wake ni
Unaleta karibu wazee. Sasa niseme hivi. Tuna kila hawa hapa ni town. Watu wanatoka sehemu sehemu. Kuna watu hata wasiaya hapa, wale wakaaji wa town. Inatuleta pamoja na kushauriana.
Kwa lugha yetu ilikuwa inashinda mtu wa mwanamke mmoja, kwa maana wakati wasee walikuwa anacheza kwa boma kubwa, si ilikuwa inachezewa kwa boma ndogo, kwa boma kubwa. Wale ambao hakukuwa na wanawake yote wanakuja hapo, na wanawake wa boma hiyo wanaleta biasi. Wale ambao hakuna wanawake wanakulia hapo muoko, ukali. Sasa huyu akitoka hapa anakwenda lala tu. Sasa wasee walikuwa wanapenda, sababu wakati wa kukaa walikuwa wanajua huyu mtoto wa fulani ni mbaya, walikuwa wanazungumzia hapo. Huyu mtoto wa fulani ni mchanja, ni mkora, walikuwa wanazungumzia hapo. Hapo hapo hii iko hesabu na koti.
Ama kweli penye wazee huwa hapaharibiki jambo.
Pale pa wazee wako lazima utapata mashauri mazuri.
Miaka kadhaa iliyopita kulikuwa na ligi ya taifa ambayo leo hii haipo.
Wakati sikuwa nacheza na kama timu kama Kenya Breweries ne Railway, Posta, kuna gari, kuna timu nyingi sikuwa nacheza nayo.
Municipals kama Nairobi, za Kisumu, Bandari.
Ombi lao ni lipi kwa Wizara ya Spoti?
Na minister wetu kijana wa hapa Rashid, yeye ni minister wa sports na mambo ya culture, kama angejaribu atengezee hii mchezo wetu wa AJUA tuingie kwa league.
Joshua Makori, NTV, Mumias, County ya Kakamega.